Wa kawaida hawezi kuyafanya. Si miujiza ile, ni mazoezi tu. Hata wewe waweza, bora ufuate tu ile nini, mwongozo wao. Leo tu waweza kumkuta mtu ameendelea kufanya mazoezi mpaka ameweza kukileta kidole chake hiki kikagusa wapi? Hapa. Bao mimi mwisho wangu ni hapa. Kikazunguka kidole mpaka kikaja kikagusa hapa. Ni kukifanyisha nini? Mazoezi. Mpaka ikawa kwake ni jambo la kawaida kidole kile kuja kugusa hapa. Mwingine akaweza kuchukua miguu yake miwili mpaka akaipandisha nyuma ya nini? Ya kichwa chake. Ni nini? Ni mazoezi tu. Na akaendelea akapata shida mwanzo, shida shida, mpaka kisha kwake ikawa ni kitu cha nini? Cha kawaida. Kwa hivyo ikiwa mwili wenye mnyama na mifupa ambao haukubali kufanya nini? Kubend. Kwa ajili ya mazoezi umezoezeshwa mpaka umebend, itakuwaje akili? Usiseme fulani ana akili mimi sina akili. La, fulani anaitumia akili yake inapanuka, mimi akili yangu nimeiweka store, yafanya nini? Yafa. Akili ukiitumia ya kuwa, akili ukiachilia yafanya nini? Yafifia. Neema ya kwanza aliyotupa Mwenyezi Mungu ni akili. Neema ya pili ambao katika hadithi akili inaitwa ni mtume, ha? Ni rasulun mina dakhil, ni mtume wa ndani. Neema ya pili Mwenyezi Mungu alotupa ya kiroho na ya kimaana ni kututumilizia sisi mitume wake, wakatuletea sharia na vitabu. Na utakuta mara kadhaa mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziita neema. Aya ya Ghadir yasemaje? Neema ya wilaya tunaweza kujiita vipi sisi? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kwa hivyo Uislamu ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An-nubuwa, utume ni nini? Ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alwilaya ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe una akili, ni rasulu min ad-dakhil, una na anbiya na kutub za Mwenyezi Mungu na aima, hawa ni rusulu minal kharij. Na zote hizi ni neema zimeletwa kukujenga wewe kitu tulokiita jana thakafa, kujenga fikra katika akili zetu ikisaidiana na akili zetu. Na hapa ndipo tunapofika kwenye msingi muhimu sana wetu kama Imamia, kama madhhabi ya Imamia. Hakuna vita baina ya Uislamu na nini? Na akili. Hakuna vita. Dini imekuja kuungana na akili kumuongoza mwanadamu katika fikra ambazo zitamfanya aendelee katika maisha yake haya ya dunia. Na mahala popote pakiondoshwa akili hakuna dini. Na mahala popote pakiondoshwa dini hakuna nini? Hakuna akili. La dina liman la aqla la, wala aqla liman la dina la. Riwaya hii hadithi. Hana dini mtu asiyekuwa na akili, na hamna akili kwa mtu asiyekuwa na nini? Na dini. Vitu vatembea sawa. Na tatizo kubwa moja tulionalo ulimwenguni leo, na lilikuweko kabla ya leo, unapopata watu wana hamasa ya dini na wanapokwenda kwenye dini bila ya misingi ya akili, mazao yake inakuwa dini potofu. Dini potofu. Tizameni leo vijana tena, haswa nataka kuzungumza na vijana. Mmoja katika maulamai wakubwa wa Ahli Sunna ambao wako katika mrengo wa kisufi maarufu leo ulimwenguni, asili yake ni Muyaman, anaishia Imarati, maarufu hata huko East Africa huja sana kutembea. Al-Habib Ali Zainul Abidina Al-Jufri, maarufu anaitwa Al-Habib Al-Jufri. Na nafikiri mkiingia kwenye YouTube mkimtafuta mtazipata nini zake. Aulizwa swali Swali zuri sana hili, linagusa mambo yetu na nitaka kuja kuunganisha kwenye akili na nini. Mmoja katika watu wamuuliza kwamba kwa nini vijana wetu wa Kiislamu leo wamewekwa kwenye option mbili, khiari mbili. Tizameni picha mbili hizi. Ima muhuni, mvutaji bangi, mlevi, endelea mpaka mwisho, marasta, nywele hazieleweki, nguo hazieleweki akivaa, ima atague hii inayoitwa ustaarabu, au picha ya pili, ndevu mpaka matumboni, uso saa zote ana hasira, ukizungumza naye wewe utafikiri atakupiga ngumi sasa hivi, hazungumzi na watu, shida, mateso makubwa. Aambiwa sasa, ukitaka kufuata dini ni wapi? Example ni ipi? Ni hii. Ikiwa hufuati dini, example ya pili ni nipi? Ni hii. Yani wewe ima uishie katika mabaa na katika night clubs na mabeach na nini, ama uingie kwenye dini ikupokonye kila anasa ya kidunia, na wewe uwe makdhumun, kama umenyang'anywa mke saa zote kupiga salamu, salamu alaikum, wa alaikum salam, utakwenda vipi? Huu ni Uislamu gani? Tumepotea jamani, angaliani vizuri sana. Yani tumecreate kwamba wewe ukitaka kuwa Muislamu huelewani na kila jamaa yako, majirani wote washakuchoka. Umebadilika, umekuwa ni mtu, kwa lugha za kikwetu sisi husema mtu thaqili, mtu wa khumuli, mtu ambaye ukiingia barazani kila mtu anambia ah, shekhe akashakuja wewe, watatu tuondoke. Manake ukizungumza Arsenali matatizo, ukitaka kuzungumza mambo ya anas hata si haramu kwake itakuwa ni matatizo. Wewe saa zote ni itikafu, ni uradi, ni nini. Hii ni katika matatizo. Haya ndio matatizo ya Khawariji, Sheikh. Walivyomtesa Amirul Mu'minin, walikuwa mahufadhi wote, wote walikuwa ukimwanzia aya yoyote anakusomea kinyume nyume. Khamsu salawat, salatu leili zote wanazisali wao, wanahatimisha Qur'ani kila siku, lakini ni watu waliitafuta haki wakaikosa. Maneno maarufu ya Imam Ali asemaje? La taqtulu lkhawarija min ba'di, au la tuqatilu lkhawarija min ba'di, musiwapige khawarij baada yangu. Kwa nini? Awaambia falaysa man talaba albatila fa asaba kaman talaba alhaqa fa akhtaa. Sio sawa kati ya watu wawili, aliyeitaka batili akaipata na aliyoitaka haki akaikosa. Yani anakusudia Muawiya na Khawarij. Yani anakusudia kwamba Muawiya kutoka akianza harakati zake analenga nini? Batil, na akafika kwenye batil. Lakini Khawarij wao ndani ya nafsi yao wanatafuta nini? Haki. Lakini methodology, mfumo ambao unafuatwa kuwafikisha kwenye haki, unaotumiwa sharia zinaoletwa kwa Mungu zikaungana na akili zikamuongoza mwanadamu zikaweza kumuonesha haki safi ni ipi, walikosa hapo. Ndio wakaja wakahukumu kwamba Imam Ali ametoka kwenye dini, ni kafir, waliyadhu billah. Kama leo kwamba inil hukmu illa lillah. Nyinyi wa Tanzania si mnafuata katiba, na Mwenyezi Mungu ametuambia kwenye Qur'ani, wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun wa ulaika humul fasiqun faulaika humu dhalimun. Kwa hivyo nyinyi nyote madhalim, nyinyi nyote mafasik, nyinyi nyote makafir, na hamwezi kwenda hivi, mnaongozwa na katiba si ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na kila kafir anafaa afanye nini? Auawe. Khawarij wakatoka wakaenda wakamuua Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib kwa msingi huu, akisahau kwamba sasa, angalia akili lao itakuja kidogo tu itamuonesha kanzu alovaa ni made in China, sahani anaochukua katika dawa zake na tablighi kuipikia ni made in wapi? Ndege anayopanda wakati anatoka kwenda kwa tablighi na gari analolipanda, yeye aona ila katiba tu ya bungeni na kile kiti. Lakini lao atakaa vizuri, ni ilikuwa ima aamue kugura katika hii ardhi, atafute mahali ende akaishi, au aamue kutembea uchi na asafiri kwa miguu, na chakula pia lazima aende akapande mwenyewe, kwa sababu vingi katika vyakula tunaouziwa sokoni vimepandwa na nani? Na makafiri. Ya, kadhia haiko hivi. Sasa Al-Allama aieleza kwa urefu hii, awahutubu vijana kwamba leo tuna haja ya kuunda option ya tatu, ndio ile tunaoitwa wasatia. Huku watoto wanapotea wameenda katika umagharibi, na huku wakitaka kupelekwa kwenye dini wanapelekwa mahala makosa. Lazima tuilete dini halisi. Tumwambie kijana leo miaka 20, 22, 25, wewe waweza kuwa Muislamu na ukawa ni kijana. Wewe unaweza kuwa ni shabiki wapenda mpira na ukawa wasali swala zako ngapi? 5. Wewe waweza kuenda kulingana na mitindo ya kimaisha ukavaa kila wakati una mavazi yake, lakini pia unalinda na heshima za nini? Za Kiislamu. Kwa utaweza kumuona Muislamu msafi, amevaa vizuri, you reflect akhlaqi za Kiislamu, tabassum, uso wa kuvutia, ukizungumza naye akufurahisha, ukimpigia salamu akujibu na huku yuwacheka, sio makudhum, sio hasira, sio nini. Na yoyote anaingia kwenye dini akawa na hasira, ana tatizo la kisaikolojia. Tatizo lenyewe la kisaikolojia ni kwamba kuna matatizo katika uhusiano wake na Mungu. Yeye ameona uhusiano wake na Mungu umemkosesha raha za dunia. Kwa hivyo wale wenye raha yeye automatic anawachukia. Kwa sababu yeye aona, yeye pia naye leo alikuwa aende night club, lakini Mungu amemwambia asiende. Na yeye leo pia alikuwa aweko, kwa jana alikuwa ni Simba na Yanga, sio? Na yeye jana alikuwa aweko pia katika uwanja, lakini aona dini imemkataza. Sasa amekatazwa, amekatazwa mpaka ameunda katika nafsi yake unaitwa uqda nafsia. Achukia kila kile kitu na mwenye yule kitu. La, amefahamu makosa Uislamu. Wewe kiwa ulimpenda Mungu ukamfuata Mungu, uliyaona ya Mungu ni mazuri, haya ni nini? Ni mabaya. Kwa hivyo ikiwa uliyaona haya ni mabaya, hufai kukasirika wakati ukiyakosa. Wataka uwahuzunikie wale wale wanayoyafanya, utawaokoa vipi? Sijui tuelewana vizuri sana. Psychological. Unapojiona mtu, hata sisi tujirudie katika tabligh, ukimwona mwenzako yuwaiba, mwenzako yuwazini, jiangalie hasira zako unazomkasirikia. Wamkasirikia kwa ajili ya kumwokoa ama wamkasirikia kwamba wewe hujapata kuyafanya yale mambo? Ikiwa wewe hasira zako ni kwamba zile ni nafasi wewe unzikosa, rudia uhusiano wako na Mungu, una matatizo. Hujaelewa filosofi ya kihakika wewe. Mfano leo unayempenda ukamuona anaelekea mahali kuna moto ama kuna shimo, utafanyaje? Utakimbia kwenda kumshika na kwa huruma na kumnasihi na kuzungumza naye. Lakini wewe ukimwona aenda kwenye shimo, wewe wakasirika, wewe wamsaidia nini sasa wewe ukikasirika? Akili, ndugu zangu, neema ya Mwenyezi Mungu aliyotupatia ya kwanza ni akili, na neema nyingine ni alipotuletea mitume na sheria na vitabu. Na ndio tusomeni hizi aya mara moja kwa haraka. Katika Ali Imran Mwenyezi Mungu atuambia, walaqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Angalia Mwenyezi Mungu akianza aya ametumia neno man, na neno man ni kukuneemesha, ni kukufanyia mambo ambayo anastahiki uyaone. Asema laqad manna Allahu ala almu'minin, amewapa neema nyingi. Gani? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, alipowaletea mtumi anayetokamana na wao wenyewe. Zote hizi ni neema. Yatlu alaihim ayatihi, awasomea aya za Mwenyezi Mungu. Wayuzakihim, na anawatakasa. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, anawafundisha kitabu na hikma.
Na hata huko nyuma kama walikuwa wabaya, hizi neema wakizitumia zitakuja kuwabadilisha. Suratul Baqara 231, Mwenyezi Mungu atuambia wadhkuru ni'matallahi alaykum wama anzala alaykum minal kitabi wal hikma. Ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Katika neema za Mwenyezi Mungu ni zipi? Wama anzala alaykum minal kitabi wal hikma, na kile kitabu alichowateremshia na hikma aliyowateremshia ni katika neema ya Mwenyezi Mungu. Ndipo pale katika Suratul A'raf, namaliza kipande hiki, aya ya 43, tunaposema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tunazishukuru hizi neema. Suala la tatu. Kwa hivyo kuna neema za kimada, kuna na neema za kimaana, za kiroho. Neema za kimada ziko wazi kwetu, zinatoka wapi? Leo mfano, ukitaka wewe kuwa na pesa, kuna resources zake za pesa, kuna njia zake za kutafutia pesa. Nenda kafanye biashara, nenda nini. Ukitaka wewe kuwa kadhaa, kujenga nyumba, kuna resource, utakwenda kutafuta simiti, majiwe, itakuletea nini? Nyumba. Lakini suala liliyoko ni hili, ni nini kinachotuletea sisi au mahia masadiru tharwa almanawiya, ni zipi resource masadir ambazo zitatupa sisi hizi neema za kiroho? Ni hizi baramiji za Kiislamu. Mfano, ukiingia mwezi wa mtukufu wa Ramadhani ni masdar, ni kipindi cha sisi kwenda kujikusanyia neema za kiroho, ni fursa za kwenda kukusanya neema za kiroho. Tukiingia kwenye ibada ya sala, tunakwenda kutafuta neema za kiroho, kujijenga. Ukiingia Muharram, Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in ni moja katika neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakuna umma uliopata neema kama hii. Kuna. Na ndipo pale kwenye Ayatul Ikmal akatuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Neema gani iliyotimizwa siku ile? Wilayatu Amiril Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Naam, naam. Al-Imamu Al-Hussein alipata shida. Ukitazama kwa mtazamo huu, Al-Imamu Al-Hussein aliuliwa, damu yake ilimwagwa, aliteswa yeye, watu wake wa nyumbani, masahaba zake, lakini alifanya yale kubadilika yeye kuwa ni neema kwetu sisi, kwa ni neema. Kama vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam twaona katika sera yake alikubali mateso, alikubali kuadhibiwa, alikubali kupigwa, alikubali kupoteza watu wakubwa wakubwa katika familia yake na masahaba zake, wakenda katika Badri, wakenda katika Uhud, wakenda katika Khandaq, mpaka kupatikana Fathi Makkah. Lakini mateso yale ukiyatazama kwa mtazamo mpana utakuta kuyaona baada yake yalibadilika yakawa ni neema kwa umma huu, tukijua kuyaregelea, kuyasoma na tukijua kuyatumia katika maisha yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, wazee wangu, hizi siku za Muharram ni katika zile fursa ambazo zajirudia kila mwaka, kama vile mwezi wa Ramadhani ni fursa, kama vile ibada ya haji mtu akienda ni fursa. Vipi sisi wafuasi wa Ahlul Bait Katika siku kama hizi tutazitumia fursa kama hii, au tutazitumia fursa kama hizi kwa min ajili ya kujenga maisha yetu ya duniani na ya akhera. Na itakuwa ni jambo la kusikitisha sana itupitie Muharram kwa ayami zake zote, tukusanyike, tuzungumze, tufanye yote tunayoyafanya, na iondoke Muharram na sisi tuko pale pale, hatukunyanyua hata hatua moja katika maisha yetu. Itakuwa ni jambo la kusikitisha sana. Na ndipo pale ninaposema itakuwa ni sisi tumepata fursa hatukuzitumia. Al-Imamu Ruhullahi Al-Khomeini rahmatullahi ta'ala alayhi alipozungumza yale maneno aliyozungumza ambayo makhatibu wengi tunayataja kwenye mimbar, ilikuwa haropokwi. Anazungumza kupitia tajruba na kupitia experience aliyoishi. Akafika wakati akasema, kullu ma ladaina fahuwa min Ashura, kila mnachotuona tuko nacho leo Irani, katika kila upande, katika kujijenga kiroho, katika kujijenga kielimu, katika kujijenga kimaendeleo, katika umoja wetu, katika endelea mpaka mwisho, mpaka leo imekuwa ni nchi katika ulimwengu yapigiwa hisabu. Yapigiwa hisabu. Ni kipi kilichowafikisha pale? Asema ni jinsi tulivyojua kuzitumia hizi siku za Muharram na hizi majalisi za Ashura. Katika mimbari za Al-Imam Al-Hussein ndio kuliweza kulelewa watu wale, na ndio kuliweza kupatikana matunda yale, na ndio mwisho akasema kullu ma ladaina fahuwa min Ashura. Iangalieni vizuri ibara, kullu ma ladaina, kullu, kila tulicho nacho, kila munachokiona tuko nacho sisi, fahuwa min Ashura, kinatoka hapa kwenye Ashura. Sio tu majalisi za Muharram na majalisi za Ashura ndiyo chombo kilichoubakisha Ushia katika ulimwengu mbele ya mawimbi yote ya karne 14. Mbele ya mawimbi yote ya karne 14. Leo ukirudia historia ya nyuma, kwa historia ngumu. Anavyosema As-Sayyid Hashim Maarufu Al-Hasani katika baadhi ya vitabu vyake, asema sisi tumeteswa sana, na shida kubwa ni kwamba historia ilibahatika tukawa ni upinzani. Baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, dhehebu hili lilikuwa likihesabiwa ni nini? Ni upinzani. Sawa wakati wa khilafa, sawa wakati wa hukumu ya Bani Umayya, sawa wakati wa hukumu ya Abbasiyin, mpaka kuja kwa Uthmaniyin. Na kila mtawala aliyekuja alikuwa akiutizama Ushia ni tishio kwake, badala ya kuutizama Ushia ni usaidizi kwake. Na hapa mimi napenda sana kufafanua hii nukta kwa ulimwengu wa leo. Na hapa sisi twataka sana tumsome Amir al-Mu'minin, na wasiokuwa sisi pia wamsome sana Amir al-Mu'minin. Pamoja na kwamba tulikuwa ni wapinzani wakati wa ukhalifa wa khalifa wa kwanza, wakati walipokuwa wakiendesha ukhalifa wa kwanza, wa pili, wote walikuwa wakimuhitaji nani? Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Na hakuwa mkaidi hata mara moja kukataa kuwapa usaidizi wanaotaka. Hakuwa mkaidi. Wala haimaanishi kutoa usaidizi ule yeye ni kukubali maadili ya utawala yaliyoko. La, anataka kuonesha kwamba tunaweza kukhtalifiana katika maadili ya uongozi, tunaweza kukhtalifiana katika mitazamo ya uongozi, lakini tunaweza tukiwa ni upinzani na tukasaidiana katika kujenga taifa. Haya ni mafundisho yatakayosomwa kwa upande wetu. Kwa hivyo wao hawakumuona ni tishio, Bali wakimtaka mpaka kuna maneno maarufu Khalifa wa pili Umar bin al-Khattab asema vipi? Laula aliyun la halaka Umar, laula aliyun la halaka Umar, lau si Ali Umar angeangamia. Leo katika ulimwengu tuna haja majlisi za Ashura ziwatengeneze atbai, wafuasi wa Ahlul Bait, wawe ni fikra wanaweza kuchangia popote walipo. Na hivi ndivyo walivyokuwa maimamu. Maimamu waliishi wote 12 na mpaka ghaiba, wote wakiwa hawako kwenye utawala, lakini walitoa mchango wao kwenye tawala zote zilizokuja. Wakatoa mchango wa kielimu, wakatoa mchango wa dua, wakatoa mchango wa malezi, wakatoa mpaka mchango wa kisiasa, mpaka wa kisiasa. Katika baadhi ya mambo wakienda wakimshauri, wakitatizwa na mambo ya kisiasa, wakienda wakimuuliza Amirul Mu'minin, na Imam Ali akiwapa mwongozo. Hili ndio dauri lake. Na ndio namaliza na maneno ya mmoja ameandika kitabu, na nafikiri ni Said Hadi, Said Hadi al-Mudarrisi, akisema kwamba mashia wana jukumu kubwa, risalatuhum fil alam huwa inqadhul alam, ni kuokoa ulimwengu. Kuokoa ulimwengu sio kwamba sisi tutatoka na silaha tuenda kupigana kuokoa ulimwengu. Ulimwengu unahitaji fikra ya Ahlul Bait, mwongozo wa Ahlul Bait ambao utaleta Uislamu halisi kwa maadili yake na utaweza kutunyanyua. Ndugu zangu, akili niliyoizungumza jana na neema nilizozizungumza leo ndio nataka kesho nianze ni mambo gani yaliyowanyanyua Waislamu, walitumia vipi vitu hivi viwili wakainuka, na ilikuwaje baadaye wakaja wakaanguka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa taufiki na uhai, haya tutaendelea nayo katika majlisi yetu ya kesho. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.